Lakini hayo malalamiko mlishayatoa before.
Manake nini? Sijakuelewa before manake nini? Kwa mbunge au kuna mapungufu kwenye ule mradi? Yaani pamoja na kuzidiwa, hapa niko daraja la mto Furua wenyewe asili, ambaye magogo mengi yanapita huku kama mnavyoona haya hapa. Sio kwamba kazi haijafanyika, kazi imefanyika, lakini haya maji ni mengi kiasi kwamba hata hapa kwenyewe kama yataendelea kuzidi kwenye eneo hili kidogo yanaweza kamwaga maji. Unaona maji haya ni mengi kabisa hapa yanapita na magogo kama mnavyoona. Umeona haya? Kwa hiyo maji kwenye mto asili yamerudi mengi, lakini huu mzigo wote kama ungepita kule Lugala saizi tungeongea kitu kingine kwa mchana huu leo. Huu ndio ukweli. Umeona huu mzigo eh? Kazi imefanyika, lakini tunaposema hela ya mfuko wa jimbo tukaweke gabioni pale kwenye mto Vimba, ile ni haki yetu. Ingawa serikali kuu imetusikiliza kilio chetu na tumefanya kazi vizuri, lakini hoja ni hiyo, maji kama haya yamejaa namna hii, kiwango hiki. Kwa hiyo haya yote kama angepita Lugala basi ingekuwa balaa.
Nafikiri
Haya yote mama, unasemaje? Haya yote angepita Lugala?
ingoa hata nani atuelewe, pengine atakuwa ya kunyuma. Nafikiri nimepita pale kuvuka sibuku kwenye kikao sio hivyo.
Usimeona haya maji?
Alafu naambia daji mlipita ng'oko.
Umeona haya maji? Ah, lile la kule limeng'oka, lile la Ameni.
Mungu tu.
Hata hili tuliombee tu.
Tunafikiri tunaliombea.
Kwa hiyo mliombee mama.
Tuliombee yani. Hata mkutano mkuu wa kesho ya Jumatatu utapita wapi?
Ah, utapita si atapungua? Haya yatapungua, lakini uzuri wake maji yamerudi kwenye mto wake wa asili.
Tamani.
Maji yamerudi kwenye mto wake.
Hata mimi napenda hivi mtoto ndio huo.
Huu ndio.
Kule wapi? Kakata mnani zibe nipite wapi?
Sasa yote yangepita kule ingekuwaje yote?
Yangepita yote ingeonaje? Ingekuwaje?
Bora amepungua kasi hivi.
Bwana huyu Mungu kafanyaje? Kwa nini?
Yaani shida kwa mfano ile kona ile tungeimalizia mpaka pale kwenye mwembe. Jamani, nilikuwa nalia kila siku, jamani tutanueni kule. Mbunge lete hela tutanue ile kona kule ili kuwe na nafasi, lakini hamna. Sasa haya maji manake imekuwa mengi zaidi. Haya maji haya. Kama hela tunazo za mfuko wa jimbo, kwa nini ifike mahala tushindwe? Kwa sababu kule ng'ambo ya ule ukuta ule uliokuwa kule mrefu ule wote tulitakiwa tuushushe ili maji mengi yamwagikie kule. Ndio maana nilikuwa napiga kelele, jamani jamani, nyinyi we mbunge lete hela mfuko wa jimbo. Ishi ilikuwa ndogo sana. Kwa mfano kule kumekuwa juu, huku kumekuwa chini. Sasa yanavyojaa imekuja kupanda ili tuta unavyoliona, si unaliona hili? Ndio maana kila siku nilikuwa napiga kelele, jamani jamani, hela hiyo ya gabioni au la, tuje tukate ile kona ile mita kama 8 iliyobaki. Leo maji yasingekuwepo namna hii, kwa sababu kule naye angekuwa anamwagika, yangekuwa hakuna tatizo, kungekuwa na nafuu kwenye ile kona ile ya ng'ambo. Sasa sitaona hii, haya maji sio kwamba yamekata tuta, haya maji yamevuka tuta, kwa sababu kule hayaendi ng'ambo ile kule, yote yanakuja huku na huku kuko chini, na ili tuta kwa kipande hiki hapa unachokiona kilikuwa chini kidogo, na hii yote ni kwa sababu ya fedha. Fedha ndio tatizo. Si umeona hii maji yanavuka juu kama mnavyoona, yanaunguruma haya yote yanavuka juu haya maji. Kuna mapungufu kwenye ule mradi ambaye mtu kama mimi kama mdau nilikuwa nazungumza kuweka gabioni au kwa sababu tumechelewa ile tuta kulitengeneza. Kwa hiyo ili uweze kuimarika lazima uweke gabion au si umeelewa?
Sasa nikukatishe kidogo. Mimi naomba twende sambamba kidogo na maswali yangu alafu tutaenda sawa hapa hapa kwa sababu huko.
Ngoja nikuambie, sio maswali. Nataka niseme kwanza nikujibu ni kwamba watu wa Malinyi kupitia magurupu hayo wanaelewa.
Sawa sawa.
Sasa wewe unataka nini?
Sisi tuko live Mtama TV. Sawa?
Sawa, unataka nini sasa tuseme?
Mimi nataka kufahamu kwa niaba ya watazamaji lakini pia na sisi wenyewe Mtama Media tunataka kufahamu kwamba nini kilitokea mpaka hiyo hali ikatokea. Pia utujuze wewe kama ndugu yetu ama mdau wa masuala ya siasa lakini pia masuala ya maendeleo, tuambie ndugu yetu Maina kutoka hapo Malinyi, nini kilitokea?
Unajua shida ni nini? Ngoja nikuelekeze. Shida wewe unataka nikujuze, sawa. Mimi nimekubaliana, lakini nilichokwambia chanzo cha hapo, kitu cha kwanza kabisa si nimekurushia hizo clip, umesisoma? Kama umepitia, sawa. Na ukiona kuna shida ambayo wewe hujaielewa, unatakiwa tuzungumze. Nini wewe unataka hujaelewa kwenye kipengele gani?
Wewe umerusha clip ukielezea, lakini katika maelezo yako watu hawafahamu
Nini?
nisikilize basi mkuu, usijali kabisa, tunaenda sambamba. Hawaelewi kwamba hii tukio limetokea wapi. Hata tukiweka Mtama TV bado watu watakuwa hawaelewi hii tukio ni inahusu nini, wataona tu mto mto mara nini nini, lakini wanatamani labda kufahamu nini kilitokea na mpaka haya yote yametokea, kwa sababu wewe umetuonyeshea kama hatima ya kitu ambacho kimefanyika na baadaye ukatuonyesha tu ukatupa maelezo kwa watu wa Malinyi na magrupu mbalimbali ya watu wa Malinyi wanaweza kukuelewa, lakini kwa watu ambao wanafuatilia Mtama TV ambao ni dunia sasa, wanahitaji kujua Malinyi kumetokea nini mpaka kimetokea hicho ambacho umekiposti. Tuambie.
Yaani sema hivi, sikiliza. Kitu cha kwanza kabisa, halo ongeza mbegu baba, hapa katikati unakopita. Sikiliza blaza.
Yes.
Kwanza ulitakiwa useme hivi, blaza, tunataka tufanye mahojiano kuhusu juu ya jambo hilo. Sawa eh? Tumezipitia hizi klipu, tumeziona.
Sawa sawa.
Lakini tunataka tutengeneze kipindi fulani. Je, kabla hayo yote hujaniweka live, unatakiwa kwanza tuzungumze. Si umeelewa?
Sawa.
Tuzungumze kwanza, tujenge hizo hoja, tunataka tuseme nini? Kwa sababu kuna jambo ambalo kama hilo linatakiwa msemaji waga tunamuandaa kama DC au mkurugenzi.
Sawa sawa.
Mtu kama mimi nakuja na summary kwa mara ya mwisho, naweza nikawa mtu wa tatu au mtu wa nne. Kwa hiyo mimi nikaielezea manake nini, tukio limeshatokea, nimesharipoti kwa viongozi na jitihada zingine wao wataendelea nazo baadaye, watakuja kucheki pale. Ni unataka mimi niongee? Kwa sababu unaweza ukaongea.
Kumrazi Mr. Maina.
Naam.
Kumrazi sana kwa hilo, tuna nakuelewa kabisa, lakini mbali na hapo naomba ushirikiano wako kwenye hili.
Ushirikiano wa nini? Kwa sababu hili jambo ni jambo la kiserikali ambalo mimi nafahamu mtu mtoa kauli kwenye hili jambo atatoa kiongozi wa serikali.
Sawa kabisa.
Ndio kitu ninachokifahamu mimi. Hiyo ndio kauli. Sasa mimi naongea, DC aongee, nani aongee, itakuwa sasa eneo hilo alipo.
Mimi
Ila nilichokuwa nazungumza mimi, kwa sababu tuko kwenye magrupu humu, wabunge, diwani, kama mlivyotengeneza magrupu, sawa?
sawa sawa.
Na ndio maana nikasema kilichotokea hiki sababisho lake ni 1, 2, 3, au sio? Kwa hiyo hiyo nilikuwa natoa kama ujumbe watu waelewe, na kama kuna mwananchi wa Malinyi au wa wapi, kama ana uwezo wa kutoa mchango wake atoe, au sio? Lakini sasa ukisema mimi niseme kwenye jambo lile, kwa sasa inakuwa ngumu, kwa sababu tumeshapeleka kwenye ripoti ya serikali. Sasa lazima tujue kwenye hilo utaratibu DC atatoa ripoti gani, au sio, na atasema nini.
Sawa sawa.
Tena kama na mimi nitataka kuhojiwa, sawa. Huenda sasa tuseme hivi, umeelewa? Kama Mtama TV mnataka tufanye mahojiano, huenda sasa tufanye jambo moja wakati tunafanya mawasiliano na serikali, au sio?
Okay.
Nyinyi sasa tuwaandae na nyinyi muweze kufanya mahojiano,
Sawa sawa.
ili inapotoka inatoka taarifa kwamba imetokea nini. Sasa mimi naongea, mimi nisharipoti kwa viongozi wa serikali kama mdau wa maendeleo tayari. Sasa taratibu zingine zitafuata, kwa sababu ule mradi, mtu kama mimi kama mdau wa maendeleo, kazi yangu ni kupigania na kuhakikisha kwamba maeneo ya Malinyi yanakuwa sahihi au yanakuwa salama, lakini chini ya nani?
Kabisa.
Chini ya serikali au juu ya serikali. Naona sasa mimi nimemaliza kuripoti kwa mkurugenzi na baadhi ya viongozi, na bahati nzuri hata watu waliokuwa tunashirikiana kufanya ile kazi, bahati nzuri wamesema bwana, na sisi tutaona mwisho wa haya maji, kama kuna uwezekano tutakuja kurekebisha tena. Basi mimi nimerudi, niko shamba hapa mnavyoniona na mwaga mpunga.
Okay, hongera sana mkuu. Kwa hivyo hilo tukio ambalo ulichukua ilikuwa muda gani hiyo?
Nini?
Hilo tukio ambalo umechukua hiyo short video ambayo umetutumia kwenye group, na sasa hivi hali inaendeleaje?
Kwanza ngoja nikwambie kiongozi, yaani kazi yangu mimi iliishia hapo na wala hata muda waga siangalii kabisa. Umeelewa? Kwa sababu kwanza sikuwa makini kwamba kuna mtu atakuja atanio, kwa sababu ilikuwa sio kipindi maalum, si umeelewa?
Sahihi.
Sio kipindi maalum.
Sahihi.
Ingekuwa kipindi maalum ningesema okay, wacha tuweke muda tuweke nini, ila ukisema majira gani? Sawa, majira ilikuwa ya asubuhi.
Okay.
Tumeelewana?
Ndio.
Majira ilikuwa ya majira ya asubuhi.
Bana, tunashukuru sana, utaendelea kutupa updates zozote ambazo zinaendelea huko bana, ndugu yetu Maina, tunashukuru sana.
Inshallah, inshallah, inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu, niko shamba bwana, napambana.
Endelea unatunyima nini Malinyi lakini?
Malinyi kinyume nini? Sisi tuna maana hatuyataki maji tu yanaingia mjini.
Wewe mtu mkubwa bwana, wewe mtu mkubwa unatunyima nini bwana, tuambie bwana.
Nasema hivi, Malinyi sisi hakuna kitu tunachowanyima zaidi ya sisi kufikiria hayo maji ambayo yenyewe kwetu, umeelewa, ni kitu kwetu sisi hatuyataki kwa sababu yanakwenda kuharibu miundombinu.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio kitu ambacho unatuona, na ndio maana hizo klipu zangu najaribu kuzungumzia sana mfuko wa jimbo ambao wenyewe ungeweza kutusaidia kurekebisha kule ng'ambo, yani tunaita ile kona.
Ndio. Ndio.
Pamoja na hospitali ya Lugalo walijitahidi, au sio kwa kiwango chao, kwa sababu ni shirika ambalo linajitegemea, lakini bado tunaona kuna fursa kwenye mfuko wa jimbo, ziko fedha.
Lakini hayo malalamiko mlishayatoa before?
Manake nini? Sijakuelewa before, manake nini? Kwa mbunge au?
Na maana ya kwamba mlishatoa malalamiko kupata mfuko wa jimbo kabla, mlishatoa kabla, mlishakutoa?
Mbona mara nyingi, mara nyingi sana, mara nyingi mno,
Okay. Ndio. Na
mara nyingi sana. Kwanza mradi unaanza na karibu fedha zimekwisha.
mwitikio upoje?
Nimeanza kusema kwamba fedha za serikali zimekwisha, lakini kazi ni bado. Inatakiwa kazi hii ifanyike kumaliza kukata kona upana wa mita 8 au sio, nakwenda kama 200 ili eneo hili liwe salama, kwa sababu pakitanuliwa hapa basi itakuwa salama zaidi.
Ndugu Maina, tunakushukuru, wewe ni mwanaharakati, endelea kupambania Malinyi ili iweze kuwa bora katika maendeleo.
Asante bwana, sisi tupo, hatuwezi kuchoka na wala hatuwezi kuogopa chochote kile ambacho tunaona kuna haki kuisemea Malinyi, kwa sababu hakuna Malinyi nyingine zaidi ya hii. Kama ipo basi zinafanana, lakini mimi nakoishi ndio Malinyi yangu.
Basi nikupe nafasi ya mwisho ya kuzungumza na wananchi wa Malinyi kwa neno lolote ambalo unatamani kuambia, kuhamasisha juu ya maendeleo yenu ya huko.
Kwa mimi huwaga sichoki. Wenye kunijua, waliozaliwa, waliokuwa wananifahamu vizuri tu kwamba kazi yangu ni hiyo. Sina ushabiki mwingine zaidi ya maendeleo, mpira kwa kiasi.
Sawa sawa. Asante sana na kushukuru kwa muda wako. Asante sana ndugu Maina. Naam, huyo alikuwa ni ndugu Maina kutoka pale mkoani Morogoro, Malinyi.
Anzia huyu alikuwa, anzia huyu, anzia huyu alikuwa, endelea. Anzia hapo.
Sawa. Huyo alikuwa ni ndugu Maina kutoka pale Malinyi mkoani Morogoro akielezea changamoto mbalimbali zinazokumba katika mji huo, lakini pia umeweza kumsikia akielezea mambo mengi sana, lakini zaidi ni juu ya maendeleo na changamoto ambazo nimekwambia. Asante sana, endelea kutufuatilia Mtama TV. Mimi naitwa Ayubu Ole na Msongo Sokoine Colette Morane Salina Msongo Salgele Papa, na hii ni Mtama.